Mtazamaji wa Manara TV, wageni bado wanaendelea kuwasili hapa kwa marehemu William almaarufu kama Lemutus, na umeonaye mbele ya kamera ya Manara TV ni Steve Nyerere. Karibu sana.
Asante.
Pole kwa msiba.
Msiba wote.
Unajisikiaje kuanzia siku ambapo ulipata taarifa za kuondokewa kwa Lemutus?
Kwanza nilishtuka lakini lazima upokee kwa sababu hakuna ambaye ana makazi hapa duniani ya milele. Kwa hiyo mimi binafsi nilipokea, nilishtuka nikapokea na nikasema sisi tulimpenda na Mungu amempenda zaidi kutokana na hali yake na baada ya muda wa siku kadhaa mimi nikiwa Katavi tulipigana simu, nikaja Tabora tunaongea. Bahati nzuri sisi tuna genge letu, tuna grupu letu, tuko mimi, yeye, Haji Manara, tupo JB, tupo tuna kigrupu chetu. Na ndio maana hata lilipotokea first time asubuhi, nasema wakati na post watu wengi wakashangaa kwamba what, Lemutus kafa. Ni mshtuko mkubwa sana kuondokewa na mtu ambaye unaongea naye mara kwa mara. Na mimi sitaki kuamini, lakini kwa mapenzi ya Mungu kila jambo linafanyaje? Linawezekana. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu kila jambo linawezekana. Kwa hiyo haya mangine haya yapo tu, tutaweka kama history, lakini kwangu mimi kwa Lemutus kwangu kuna pengo.
Kwa upande wako Lemutus alikuwa ni mtu aina gani? Ulishare vipi maisha yako na yeye na kitu gani hasa huwezi kukisahau kutoka kwake?
Siwezi kusema kwangu mimi Lemutus alikuwa mtu aina gani, alikuwa mtu kama mtu. Lakini tunazungumzia ile kwa sababu Lemutus ameingia mjini vup, alafu akawa anataka kujua vitu. Kwa hiyo tukawa tunashirikiana kwenye kujua vitu. Yaani sio mtu anakurupuka tu, anataka kujua kitu. Lazima akitaka kukijua kitu atakuuliza. Steve, kuna hiki inakuwaje hili? Steve, kuna hili inakuwaje? Lakini mimi nitamkumbuka kwa jinsi alivyokuwa, hata nikiwa napambana kwenye mambo yangu alikuwa upande wangu. Na pindi ninapokosea ananiambia hilo umekosea. Na hata kama wiki moja na mimi alinivuruga, na mimi nikamwambia bwana umenikosea. Bahati nzuri akaniambia bwana samahani kama nimekosea hapo, sikuelewa bro, nisamee. Kwa hiyo ni jinsi gani tumeondokewa na mtu kikweli, lakini kikubwa zaidi mimi nilikuwa napenda jinsi anavyoweza kukusogeza mbele. Kuna muda mwingine wakuta unafanya kitu labda ameshakupost, anakuambia huyu hivi na hivi na hivi, hata hujamtuma, anakuambia mimi lazima nikusupport wewe. Kila mtu yupo katika dunia yake na kila kizuri kina mwanzo na mwisho.
Mara mwisho kukutana ama kuongea na Lemutus, mliongea nini na nini hasa alikuhasa au mlikuwa mnashauriana?
Siwezi kusema kwamba mara ya mwisho lini, kwa sababu nazungumza kwa tuna magrupu huko. Kwa hiyo tunazungumza kila siku, tuna chat. Kwa hiyo sisemi kwamba mara ya mwisho ilikuwa lini, hiyo itakuwa uongo. Zungumzia uhalisia. Uhalisia ni kwamba sisi tulikuwa family. Na ndio maana leo niko hapa nakuja kumsindikiza rafiki, nakuja kumsindikiza ndugu yangu, nakuja kumsindikiza jirani yangu, nakuja kumsindikiza mwanaharakati wangu, nakuja kumsindikiza mwana CCM mwenzangu, nakuja kumsindikiza mtu ambaye alionyesha thamani kwangu, na mimi leo naenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Hatujui, tutaonana baadaye.
Nikupe pole sana.
Pamoja nawe pia.
Yes, huyo ni Steve Nyerere, miongoni mwa rafiki wakubwa sana wa Lemutus, na ameweza kufika hapa Dodoma maeneo ya Kilimani kuhakikisha kwamba anamsindikiza rafiki yake, ndugu yake na mtu wake wa karibu katika nyumba yake ya milele. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Asante sana.